Have attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Yao, mambo vipi? Kama kawaida ni Mseto East Africa na leo nataka tubonge na legend. Huyu ni msanii ambaye amekuwa kitamba na hits baada ya hits kwa muda mrefu sana. Ni miongoni mwa wasanii ambao wana mchango mkubwa sana katika wasanii wa Bongo Flava na Afrika Mashariki kiujumla. Namzungumzia nani?
Picha linaanza sharata, picha linaanza shawaka.
AY. Right. So leo kwenye Mseto East Africa ningependa kujua kutoka kwa AY kwanza, kwa nini AY amekaa kimya? Ni kitambo watu hawajaweza kushuhudia project kutoka kwake. So nini ambayo AY anafanya? Lakini kabla hajajibu, Kadot ana swali kwa ajili yake.
Mambo vipi AY? Yesaya Ambwene himself. Sasa mimi AY, mimi nashangaa sana. Umekuwa kwenye business for a very long time, kwenye industry for a very long time, ila hatujaona scandal yoyote yako ama kiki ambayo unatumia kuweza kupush muziki wako. So swali langu ni je, scandal zipo unazizima kabla zijatufikia sisi, au kwa kweli AY msafi, yani kabisa hakuna doadoa pale, kila kitu kiko shwari? Hebu tueleze AY, tuambie.
Kwanza kabisa napenda kuwasalimia washabiki wangu wote wa Kenya na nimewamiss sana, na soon tutaonana kwa kupitia sauti, videos and shows. Mungu atutangulie kwenye haya mambo ambayo yako sasa hivi. Sasa hivi niko na kazi ambayo nataka kuitoa, na hiyo kazi nimefanya na Juma Nature, na Juma Nature nimeshafanya kazi zake mbili zamani, na mimi hajawahi kunifanyia kazi yangu yoyote. Kwa hiyo nikasema ni vizuri kama tukikutana miamba miwili tukatengeneza kitu, na kiukweli tumetengeneza kazi nzuri sana. Kwa hiyo hiyo kazi imeshakamilika na mwezi huu tuna shoot video na baada ya hapo tutaitoa. Lakini bado naendelea kufikiria kufanya kazi nyingine ya pili kwa sababu sijawahi kurelease nyimbo mbili at the same time. So najaribu kuangalia kama ninaweza kuitengeneza hiyo kazi ya pili na nikaishoot pia, alafu nikazi release nyimbo mbili kwa wakati mmoja. Na najua mimi ni versatile, yani naweza kufanya nyimbo mbili ambazo hazifanani kabisa na zote zikafanya vizuri. Kwa hiyo ndio plan yangu ya kwanza. Na dada yangu hapo Selly Kadot, ni kuwa nataka nimwambie kuwa kuhusu kiki, watu wanaofanya kiki, unajua mimi kwa mi definition, mtu anayefanya kiki ni ajiamini na kazi yake. Unaweza kufanya kazi yako na ikaenda na ikafanikiwa bila kufanya kiki yoyote. So I don't know ni kizazi au ni upepo utaenda utapita kama trends zingine ambazo zimetokea au ni vipi, lakini kwa mimi binafsi naamini kwenye kazi zaidi, na ndio maana siuaga sikurupuki kutoa kazi haraka haraka kwa kutegemea kiki. Kwa hiyo nataka kufanya kazi ambayo inaweza kuishi na ikajiongea na watu wakaielewa wenyewe binafsi, kuliko kutumia scandals, kuliko kufanya zile sijui kama teaser fulani hivi nini. No, sifanyi hiyo upande. Na kitu ambacho kimenijenga kwenye haya mambo pia ni malezi. Nimelelewa vizuri na naamini kwenye upande wa heshima zaidi. Mtu kama Tuva ni mtu wangu wa karibu sana, anafahamu ninavyoishi na watu na ninavyoishi hata na yeye binafsi, na miaka mingi tumeishi pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiamini kwenye kuheshimu kazi yangu, kujiheshimu mwenyewe na kuheshimu watu. Kwa hiyo ndio jibu la, nadhani utakuwa umeridhika sasa, siri ya mafanikio. Na by the way, very soon mtaanza kuniona katika movies, upande wa movies, kwa sababu mimi nilianza kuact zamani kabla sijaanza kufanya music. Kwa hiyo nimepata bahati nyingine ya kuweza kufanya movie kubwa na watu wakubwa zaidi kutoka Hollywood. Kwa hiyo nilikuwa pia Las Vegas kwenye movie ya kwanza, nilikuwa na shoot na naendelea kupata kazi zingine sasa hivi. Kwa very soon pia mtaniona katika huo upande pia. Yeah.
Now you see, man, from Tanzania, Bongo movie, just tuko Hollywood, right? You see now tunafanya kazi, my Robinson, Johnny Culture, and my brother Robert Davi. You see, hii ni backstage ya kwetu, kila mtu ana sehemu yake. Let me show you. Dean Kane, yuko sasa hivi ana set vitu vyake. Yes, and Richard Rico. And your homie and your boy AY is here, man. You see? It's a Hollywood film. It's not a small thing. It's a big thing.
Right, kuhusiana na issue ya movie, AY, kuhusiana na issue ya movie, juzi ulionekana ukiwa Hollywood ambapo ulikuwa na tuonesha jinsi ambavyo movies zinakuwa recorded na vitu kama hivyo hapo. So ningependa uweze kutufahamisha kwanza hii movie ni movie gani, umeact na kina nani, movie yenyewe inaitwa nini? Tupe picha.
Hii movie siwezi kutaja jina kwa sababu haturuhusiwi kutaja jina kwanza, lakini ni horror movie, horror and action. Na nilipata hii kazi kwa sababu ya manager wangu ambaye nimefanya naye kazi since 2002, na bahati nzuri nimepata bahati ya kufanya kazi na kina Run Culture, wakina Mark Dean ambaye ndo alikuwa mmoja kati ya wa Superman hawa. Kuna Greco, Richard Grieco, Mine Robinson. Yeah, so kupata nafasi ya kukutana na mastaa katika movie moja, na mimi ni movie yangu ya kwanza ya kimataifa, ni kitu kikubwa sana kwangu, na kiukweli namshukuru Mungu kwa hilo, na nilihakikisha nitafanya kazi vizuri na nikapewa role nzuri ya kufanya, nimefanya na nitaendelea kufanya kazi zingine na zingine. Kwa hiyo kwa ufupi ndio hivyo. Yeah.
Right, umesikia kutoka kwa AY kama kawaida Mseto East Africa, kumbuka kuweza kusubscribe na kuturn on notification bell. Maanake hapa ndo the home of exclusive. Mseto East Africa, ni Mzazi.